Elezea hapa kidogo mwanzo kwamba yeye ni doktor kwa maana alkalima, ni mtu amekaa amesoma mpaka akafikia kiwango cha mwisho cha usomaji katika nidhamu za vyuo. Sio udaktari wa kupewa labda wa hisani, wala udaktari wa kiutabibu wa kuuza madawa ya mitishamba, au daktari wa kujipa mwenyewe fulani, dokta fulani, dokta fulani, profesa fulani. Na watu wajiita namna hiyo, hawaheshimu takhassus za watu. Hii amesoma hivyo kwa utaratibu huo. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kwa kile alichokisoma ni manfaa kwa umma wa Kiislamu, na kwake yeye kwanza binafsi anufaike nayo elimu hiyo, lakini umma unufaike nayo na dawa salafia kadhalika. Kwa hiyo mkihitaji buhuthi na tafiti za kiilmu zafanywaje Kiislamu, anao muongozo kwenye hilo. Ni mtu ameishi na mambo hayo na ameandika research zake akamaliza, amerudi, tuko naye tufanya dawa. Na hii ni safari ya muda mrefu, haikuanza jana na juzi, safari ya miaka zaidi ya 20 tukifanya mikutano kama hii na watu mbalimbali kwa vikao vyetu tunavyokaa huko Madina, tukikaa tufikiria Tanzania itakuwaje, dawa itakwendaje, tutafanya nini. Haya baadhi yaliyoeleza ni mambo ya kweli. Tuchangishana sisi wanafunzi. Wanafunzi wanasoma na hali zao ni ngumu, pamoja na kwamba kuna posho zipo, lakini wengi kwa tusoma tuna familia, tushaoa, tuna majukumu, mambo mbalimbali, lakini tufikiria tutafanyaje sisi? Tusende kumwomba mtu, tuchange. Basi wachangishana, tujafanya dawa, semina, alhamdulillah. Tukaendeleza wenzetu kwenye masomo, sisi tukaendelea mapambano makubwa. Wanaotuelewa wanatuelewa, wanaotukashifu wanatukashifu. Lakini leo hii ukizungumzia dawa salafia hapa nchini, unazungumza kitu kingine kabisa, kitu kingine tofauti kabisa. Hii ni fadhila ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio juhudi zetu sisi kwamba tuna juhudi kubwa sana au twajua sana, hapana, au fasaha au Allah Subhanahu wa Ta'ala amelitaka jambo liwe likawa. Na siku zote Allah Subhanahu hutazama nia za watu na matendo yao. Nia inapokuwa njema, Allah huwafikisha jambo. Kwa kweli mimi sina mengi ya kusema, kwa sababu yote nitakayosema kumsifu mbele yake itakuwa si sawa. Nataka yeye akishaondoka labda ndio nimzungumzie tena, wala isirekodiwe, msikie nyinyi tu. Lakini Sheikh Khamis daktari ni mtu mwenzetu, tuko naye sana sana katika mambo ya dawa. Allah muwafikishe. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwa ujio wake na kuitikia wito huu wa kuja kuzungumza na nyinyi na kutupa faida sisi na kutuunga mkono kwenye jambo hili.